Kuna karavati hapo hapo kwenye karavati simama. Yule Angel namjua? Nenda basi wewe nenda hapo kama dakika 5 hivi nampigia simu atoke.
Habari zenu vijana, inakuwaje?
Salama mzee, vipi? Safi kwema?
Safi. Alafu kazi yangu sijaiona toka ile siku ulisema mtaniambia, naona mpaka leo kimya.
Nini kazi?
Inakuwaje eh?
Kazi yako ulimpa nani?
Kijana, wakati nakuja kutoka zangu wewe si nilikuona.
Ndio nakumbuka.
Sasa kitu gani unauliza wewe, kipi hujui hapo? Kipi hujui?
Ah, sasa haya mambo hayo sio wengine watendaji tu wa kazi.
Kwa hiyo
La sivyo nikuitie mwenyewe mkuu hapa uzungumze naye.
mwite, kazi yangu ina mwezi bado mpaka leo sione matokeo yoyote.
Ngoja nikuitie mkuu yuko ndani.
Kazi nishatoa hela yote, bado nanizungusha na kuwaje?
Haina shida mzee, naona ongea sana, ngoja nikuitie kijana.
Mwite. Hapa leo sitoki mpaka kazi yangu niipate.
Engineer.
Nyinyi mafundi nawajua.
Engineer. Eh, bwana njoo mara moja.
Fanya haraka.
Nani ananiita huko?
Mie
Bwana mkuu.
Vipi?
nimekuita.
Bwana mzee amekuja hapa naona analeta fujo nyingi nini. Kwa hiyo sasa naomba kumaliza naye wewe. Sasa kile anachomwelekeza mimi naona haelewi.
We kijana, muda gani umepita kazi yangu bado mpaka leo, nini shida?
Vipi mzee?
Wewe unanidai mie?
Nisikilize. Subiri kwanza, sikiliza. Oya. Ile panga liko wapi? Kulikuwa na panga hapo.
Acha masuala ya panga na kudai
Anakudai, hakudai.
Subiri kwanza, subiri.
sikudai.
Tutaelewana.
Na kudai sikudai.
Ile panga liko wapi?
Kazi yangu ina muda gani mpaka leo hapa kwako?
Hebu naomba ile panga liko wapi?
Aisee, katika haki yangu usiniambie masuala ya panga. Naongea mambo ya msingi. Wewe unaleta ujinga.
Ngoja tuongee kwa vitendo.
Vitendo gani? Usinishike.
Mzee amekuja hapa ameongea mambo mengi sana.
Angalia.
Nisikilize. Wewe kazi yako ulitoa lini?
Niambie.
Ina mwezi na wewe ndio fundi mkuu.
Ina mwezi. Nisikilize sasa, ulitoa.
Niliambiwa wewe ndio fundi mkuu wa hiyo ofisi, nikakupa hela zangu zote.
Sawa.
Leo unaniletea mambo yako ya ajabu unijui.
Tusikilizane basi, sawa? Kata panga. Ulitoa bei gani?
Nilitoa 250,000.
200,000.
Nataka kitanda lakini mpaka leo hamna. Nipiga simu yangu upokei.
Nisikilize. Nisikilize.
Nasikiza kitu gani leo hapa? I say.
Sasa huyu mzee huyu oya. Njoo, njoo, njoo bwana. Unapoingia kwenye maya hii usilete vurugu, sawa? Tuongee tuelewane, si ndio?
Taratibu, taratibu.
Hela ushatoa?
Ndio.
Basi tuelewane, sawa? Sawa. Kwa vizuri bwana. Unakuja hapo na mbweka bweka, mzee wenyewe umri unaenda huko.
Acha mbwembwe, nataka hela yangu.
Subiri kwanza basi.
Unanipelemba kitu gani na kujua? Mara ya mwisho kuja kwako uliniambia nikija wiki iliyopita nitakuta kazi yangu. Nimekuja sijakuona. Napiga simu upokei.
Sikiliza mzee.
Huyu mzee hebu nimaliza naye, naona ananipigia kelele tu.
Sikiliza mzee. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 10.
Leo tarehe 10. Tarehe 20 kazi yako itakuwa iko tayari.
I said leo nakula udhamini.
Ndio.
Hakikisha nikija safari nyingine nakuja na defender hapa.
Wala hamna shida.
Nitang'oa kila kitu, sishindwi I say. Sishindwi.
Acha fujo mzee.
Huyu mzee
Tarehe 20 njoo utapata shughuli yako.
Wewe kijana kidogo unaonekana mstaarabu. Wewe kama una vijana wengine wamekaa wanafanya kazi
Wala haina shida. Mkuu.
sikiliza, sikiliza.
vizuri, mbona ningiwapa hawa? Wanaonekana wachapa kazi.
Sikiliza mzee. Sawa. Hiyo tarehe uliambiwa, njoo uchukue.
Tarehe 20 njoo chukua kazi yako.
Kitanda kitakuwa tayari.
Okay, sawa.
Sikiliza, njoo bwana, njoo.
Mimi nimekubali na kazi inaishi. Acha niende.
Sikiliza, nisikilize.
Mimi naondoka kwa
Sawa, haina shida.
Ngoja kwanza.
amani.
Umeona hichi hapa? Hiki cha kwako hichi.
Hapo safi.
Sawa.
Hapo. Vile vile nilivyokuwa nataka na kazi uliyofanya, nataka kama hiki hivi hivi.
Hiki hapa kitanda chako. Umekipenda? Basi uje hiyo tarehe ulioambiwa.
Okay.
Usilete fujo ofisini.
Imeisha, mimi sina tatizo.
Sawa?
Mie ni kijana mwema.
Sawa? Sawa?
Mie. Haya vijana. Kazi njema jamani. Mimi nilikuwepo, nashukuru sana.
Oya we.
Kazi nzuri.
Haina shida. Poa poa.
Bana kazi yake ende haraka huyo mzee, maana ana vita.
Mambo mengine ya ajabu, watu tunafanya kazi vizuri, tumetoa hela, ubabaifu kibao. Hana hasira. Yaani na kwa bahati yenu nimekuja kishari, yaani ningekuja kishari pangechimbika. Mambo gani tunaleteana?
Hapa nimevurugwa mke wangu.
Ehe.
Yaani hivi unavyoona nimekuja hapa kishari kweli kweli, huko nilikotoka nishavurugwa.
Hem, kwanza ni imekuwaje hicho kitanda?
Yaani nilichofika nimetoka mpaka hapa nilidhani nilipotoka nikakuaga. Naenda kufuata kitanda chetu. Kwa sababu muda ulikuwa ushafika. Cha ajabu nafika pale kwa wale mafundi, kuna kijana mmoja kamwili kadogodogo, yule mstaarabu mke wangu. Kama vile siku hiyo nakumpa hela pale. Kijana alikuwepo yule kidogo mstaarabu. Yule mwenzake mwenye nywele kama tambi ndio mkorofi.
Na mkorofi sana yule, hata mimi namjua yule.
Yaani yule nimempa hela, hela yote, silimpa hela yote siku ile.
Ndio.
Na alipokea vizuri. Akasema baada ya wiki moja kitanda kikaisha. Maajabu nafika pale nakutana nipokea, amenishikia panga kwenye nyaki yangu nashikiwa panga.
Alipanga mume wangu.
Yaani leo pata chimbika. Yaani ninapotoka hapa mke wangu nitakupa taarifa. Leo hii jua halijazama na mwaga damu ya mtu mke wangu. Au la, nenda kawaonye. Mie na vurugu, mie nikiwaka na haka kweli I say. Kawaambie.
Yamekuwa haya tena kushikia na panga mume wangu.
Mie kwenye nyaki yangu anashikia panga. Hanijui.
Angejua hiyo pesa tulivyoipata kwa tabu.
Yaani hajui kazi zangu zilivyokuwa ngumu. Ana mzuri ananichukulia poa, kumbe mwenyewe na vurugu. Kawaambie.
Watajuta.
Naenda uwani, nakuja.
Naenda.